Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, tukiwa katika muda wa mwisho mwisho hivi katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ripoti zinaendelea kuzungumzwa na taarifa pia za usajili zinaendelea kuzungumzika katika vijiwe mbalimbali vya kahawa, lakini pia katika vilabu vyetu vya soka hapa nyumbani Tanzania, Simba, Yanga, Azam na vile vilabu vingine pia vya soka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ripoti ambayo nakusogezea hivi sasa ni kuhusiana na hatma ya winga mkongomani ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans Jesus Moloko, mmoja kati ya mawinga hatari kupata kuwashuhudia pia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Yeye amewaaga mashabiki wa klabu ya Yanga kivipi? Nitakujuza kuhusiana na hilo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa wa kwanza kuzinyaka na kuzipata pia taarifa zetu pasi na shaka yoyote. Sasa mimi na taarifa kuhusiana na Jesus Moloko mara baada ya usajili wa Augustine Okra ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini pia watu walikuwa wanatamani kujua nani ataondoka kwenye kikosi cha Yanga ili pengine jina la Augustine Okra liwe kwenye listi ya wachezaji wa Yanga ambao wataitumikia Yanga katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika mashindano ya ndani hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa winga mkongomani wa Young Africans Jesus Moloko ameposti picha, mkono mmoja ukiwa unashika moyo wake na mkono mwingine ukinyooka juu kwa ishara ya kwamba kama anaaga hivi kwa mapenzi ya dhati ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini maneno aliyoandika pale si maneno, badala yake amesindikiza na emoji yenye ishara ya upendo. Emoji yenye ishara ya upendo, kitu ambacho kimetengeneza maswali mengi sana. Inawezekana Jesus Moloko akawa ameposti posti ile kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans, akionyesha namna gani ambavyo anawapenda kwa njia ya emoji, lakini pia akionyesha ishara ya kwamba anaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Bado hakuna taarifa rasmi kama Yanga ameachana na Jesus Moloko, lakini picha hii imezua maswali mengi pia na tafsiri zikawa nyingi pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa ripoti ambazo zipo na zimekuwa kwa wingi sana, inawezekana ikawa ndio hatima ya nyota huyu mkongomani, winga huyu mkongomani Jesus Moloko ambaye amekuwa na wakati mzuri pia ndani ya kikosi cha Yanga, japokuwa msimu huu hajawa na msimu mzuri chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Moloko alikuwa katika wakati mzuri tofauti na kipindi hiki ambapo amekuja kocha Miguel Gamondi. Unaona vipi, ni wakati sahihi wa Jesus Moloko kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ama unaona nafasi yake ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga? Komenti yako ni muhimu sana chini hapo, andika twende pamoja. Mimi ni Tunaodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.